Pia unatafuta mahali bei nafuu. Eh? Sio rahisi by the way kufanya shopping ya mtoto wa shule. You know, I'm a happy parent. Eh? Napeleka mtoto grade 10 senior school. You know, she's my first born. Nikawa najiuliza kumbe wazazi wanapitia haya. Nilikuwa nasomesha primary school lakini senior school mambo ni magumu. Kwanza kutafuta hizo requirements, uniforms, personal effects. You know, it's not easy. Kutembea from one uniform center to another supermarket mpaka tukajipata tuko wapi Eastleigh. Not easy. So for those who are taking their children to senior school for admission, Mungu awatie nguvu. To all parents, Mungu awatie nguvu, awajazilie mifuko yenu, maana sio rahisi. Things are very expensive. Nimejua kumbe mimi nimekuwa mzazi na lazima nikomae. Sio rahisi by the way kuitwa mzazi. You know, can you say something? Umejionea mwenyewe in Nairobi. Wacha acheke, amechoka. Unasemaje mama? You are exhausted, tired, walking from one street to another.
Very exhausted. Very tired. Yes. Kubeba maluggage vitu mingi kwa mkono naumia. Hadi you wish you could be home unalala, but hakuna kitu unaweza fanya. Lazima ufanye shopping na uende shule. So, wewe ni kupita hapa na pale.
Hiyo hustle ni ngumu.
Upate, yeah.
Mapema ndio best. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi uko katika harakati kama yangu, fanya hima, Mungu akufungulie njia. Kwa wale wazazi ambao bado wako down, Mungu akufungulie njia. Maanake imegharimu mkono wa Mungu sisi kufika hapa. Na wewe Mungu akufungulie njia, Mungu akubariki, akubariki kabisa, mtoto afike shule. Maana kusoma kwao kunakuwa manufaa ama faida kwa mzazi pia katika maisha baadaye na faida katika maisha yao. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba kwa kila mzazi Mungu amfungulie njia na amuongoze katika harakati hii ya kupeleka watoto shule, na Mungu alinde watoto wetu. Maana hiyo ndio ombi ambalo nimekuwa nikiwaombea watoto wote ambao wanajiunga senior school, hata wale wengine. Kwa hivyo sina la ziada. Mungu akutie nguvu katika harakati ya kupeleka watoto shuleni. See you next time. I love you, but God loves you too much.